بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Tunamalizia leo insha Allah taala mlango wa 57 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق وذم السؤال من غير ضرورة. Tunaanza na hadithi ya 529. قال رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله تعالى وليس في وجهه مزعة لحم. متفق عليه. قوله المزعة بضم الميم وإسكان الزاي وبالعين المهملة أي القطعة. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao. Anayesimulia ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la tazalu almas'alatu bi ahadikum, hatoacha kuomba mmoja wenu, hataacha kuomba mmoja wenu. Yani anapoendelea kuomba mmoja wenu kinachotokea ni hiki, hata yalqa Allah ta'ala, mpaka akutane na Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, ile hali katika uso wake hakuna hata kipande cha nyama. Maana alhadith, ay mmoja wenu akiendelea na tabia ya kuombaomba, basi katika yale atakayoadhibiwa nayo atafufuliwa siku ya Kiyama ile hali uso wake hauna nyama, ni mifupa mitupu. Yani hadithi hii ndani yake kuna katazo kali la kuomba pasi na haja ya kufanya hivyo, na yule ambaye ataendelea kuomba ili hali hana dharura ya kumfanya aombe, ni katika watu ambao watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa na sura mbaya. Yani hii sura ili ipendeze ni lazima na hivi nyama nyama viwepo, eh? Komo hili limezibwa kidogo na nyama, mashavu, lakini kama hizi nyama zitatolewa alafu itabaki skeleton peke yake, mfupa, hii ni sura kidogo ya kutisha. Kwa hiyo anaendelea kuomba ile hali hana haja ya kufanya hivyo, atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa na sura ngumu, sura mbaya, ambapo ni ishara kila atakayemuona anajua kwamba huyu alikuwa ni ombaomba fi dunia. Na taban ndivyo ilivyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila anayekufa katika jambo fulani hufufuliwa akiwa na hali inayofanana na jambo hilo. Yani atakayekufa katika khairi hufufuliwa katika khairi, anayekufa katika shari hufufuliwa vile vile katika shari. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mashahidi watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa na majeraha yao yanatoka damu pasi na maumivu, eh? Kinachoonekana ni damu, lakini kiuhalisia harufu inayotoka pale ni harufu ya miski. Kwa hiyo huyu naye ambaye alikuwa ombaomba fi hadhihi dunya atafufuliwa siku ya Kiyama, walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, ile hali katika paji lake la uso hakuna kipande cha nyama. Fa fi alhadithi inkarun shadid ala almas'ala min ghairi darura. Kwa hiyo hadithi ina upingaji mkubwa wa kuomba pasi na haja ya kufanya hivyo. Hadithi inayofuata, qala wa anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala wa huwa ala alminbari wa dhakara as-sadaqata wat-ta'affuf 'an al-mas'ala. اليد العليا خير من اليد السفلى، واليد العليا هي المنفقة والسفلى هي السائلة، متفق عليه. Hadithi hii ya pili ameipokea vile vile al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim katika sahihi zao. Inapokelewa na masahaba Au sahaba anayepokea hadithi hii ni Abdullah ibn Umar, aliyepokea hadithi iliyopita ndiye anayepokea hadithi hii, ndio maana amesema wa anhu ay wa an ibn Umar arrawi as-sabiq. Anasema Ibn Umar, alisema Mtume alayhi salatu wassalam akiwa yuko juu ya mimbar, akataja masala yanayohusiana na sadaka wa taaffuf anil mas'ala, na kujizuia na kuombaomba. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, alyadu al-ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko wa chini. Walyadu al-ulya hiya al-munfiqa, na mkono wa juu ni ule utoao. Wasufla hiya saila, na wa chini ni ule uombao. Taban hii hadithi imepita takriban mara mbili na hii ni mara ya tatu, fala nahtaju ila al-italati fi sharhihi. Qala an Abi Huraira radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من سأل الناس تكثرا فإنما يسأل جمرة فليستقل أو ليستكثر، رواه مسلم. حديث يبكي الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man sa'ala an-nasa takathura, yoyote anayeomba watu ili ajilimbikizie mali, yani yasaluhum bighairi haja, anacho cha kumtosha lakini anajifanya hatosheki, kwa hiyo anaendelea kuombaomba ili akusanye kingi zaidi. Man sa'ala an-nasa takathura, anayewaomba watu ili akithirishe kile alichonacho, fa innama yasalu jamra, falyalam annahu yasalu jamra, atambue kwamba anachoomba ni kala moto, hakina khairi na yeye. Falyastaqil au liyastakthir, sasa angalie mwenyewe akithirishe hayo makaa ya moto au apunguze. Hii ni amri ambayo ndani yake inakatazo, falyastaqilla au liyastakthir, wa huwa kaqaulihi ta'ala man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Sio amri ya khiari, ni amri ya onyo, eh? Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayeamini na atakaye yakufuru. Sio kwamba inafaa hili na inafaa hili, la, bali maana yake ukiamini ndio kheri kwako, lakini usipoamini we kataa kuamini, ila utakwenda kukiona cha mtema kuni. Idhan maana hadha alhadith falyastaqilla au liyastakthir, apunguze au akithirishe, sio amri kwamba yanafaa yote, ukitaka omba, ukitaka usiombe, hapana. Madamu umeshaonywa, maana yake ukiendelea kuomba bighairi haja unaongeza moto, lakini kadiri unavyoacha na kupunguza ndio unajipunguzia adhabu. Fa fil hadithi tahrimu sual min ghairi hajatin dhahira, hadithi inaharamisha kuomba pasi na hitajio. Wa annahu kullama kathura sualuhu kathura adhabuhu, na kwamba kila mtu anapozidisha kuomba pasi na haja ndiyo anazidisha adhabu atakayokwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii inataja afa jingine kati ya maafa ambayo yatamsibu muombaji. Iliyotangulia atafufuliwa, walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, na hii nyingine inaeleza kwamba atakwenda kuadhibiwa يوم القيامة، نسأل الله السلامة. قال عن سمرة ابن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما المسألة كد يكد بها الرجل وجهه إلا أن يسأل الرجل سلطانا أو في أمر لا بد منه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الألباني في صحيح الجامع. قوله الكد هو الخدش ونحوه. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na ameisahihisha kama ambavyo ameisahihisha Sheikh Al-Albani. Anaisimulia hadithi hii katika masahaba ni Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, innamal mas'alata kaddun, hakika kuombaomba ni mikwaruzo. Yakuddu biha ar-rajulu wajha, mtu anajikwaruza uso wake. Yani unapoomba ni sawa na mtu ambaye ana vidole vyenye kucha ndefu, alafu anajikwaruza kwa kucha zake kwenye paji lake la uso. Innamal mas'alata kaddun ay al-khadshu, na khadshu ni ile mikwaruzo ambayo mtu anajikwaruza sehemu kwa kitu chenye ncha kali. Innamal mas'alata kaddun, hakika kuombaomba ni mikwaruzo. Yakuddu biha ar-rajulu wajha, mtu anajikwaruza uso wake. Hii inafanana na haya yaliyotajwa kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar, la tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi Muz'atu lahmin. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuomba ndio unajikwaruza, unazidondosha nyama katika uso wako. Illa an yas'ala ar-rajulu sultanan, isipokuwa itakuwa si kujikwaruza pale ambapo mtu atamuomba mtawala, au fi amrin la budda minhu, au katika jambo ambalo hakuna budi. Taban, mtawala kinachokusudiwa ni kuombwa katika ile mali ambayo ipo katika hazina ya mali ya Waislamu, fi baiti mali almuslimin, na kama yule ambaye anaomba ana haki katika mali hiyo, laisa fi dhalika bas, ndicho kinachokusudiwa. Lakini kama itakuwa unamuomba mtawala mali ambayo huna haki nayo, unamuomba mimbabi alistikthar min almal, utaingia vile vile katika onyo. Lakini yule anayetoka kwenye onyo hili kwa kumuomba mtawala ni yule ambaye anajua huko kwenye utawala kuna chake na hata kifikia isipokuwa kwa namna ya kuomba wakati ana haja ya kuomba, huyo atakuwa hakuna ubaya juu yake. Au fi amri la budda minhu, au an yasala fi amri la budda minhu, au aombe pale ambapo hakuna budi kuomba. Ikiwa hakuna budi, basi kuomba huko hakutamuathiri wala hakutakuwa na maana ya mkwaruzo. Fa fil hadithi qubhu sual, kwa hiyo hadithi inabainisha ubaya wa kuombaomba pale ambapo hapana dharura. Kana patakuwa na dharura, basi mlango huo umefunguliwa. Wadharuratu tuqaddaru biqadriha, na dharura hukadiriwa kwa kiasi chake, kwamba unahitajia kiasi fulani, basi omba kwa kadri ya dharura ulionayo. Qala wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man asabathu faqatun faanzalaha binnas lam tusadda faqatuhu ومن أنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن، وصححه الألباني في صحيح الجامع. قوله يوشك بكسر الشين أو بكسر الشين أي يسرع. حديث amepokea Abu Daud na At-Tirmidhi katika sunani zao, na Imam Tirmidhi amesema ni hadithi nzuri na imesahihishwa vile vile na Sheikh Al-Albani. Anasimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, man asabathu faqa, alfaqa yani alfaqr walhaja, atakayesibiwa na haja, anahitajia kuwa na mali kwa jambo lililomsibu, atakayesibiwa na jambo, atakayesibiwa na hitajio, faanzalaha binnasi, akaliteremsha kwa watu, yani akawa anawaombaomba watu ili wamsaidie, anawasimulia watu, lam tusadda faqatuhu, hitajio lake halitakidhiwa. Waman anzalaha billahi, na yule ambaye atakuwa na jambo akamshtakia Allah, akataka msaada kwa Allah, fayushiku Allahu lahu birizqin ajilin au ajil, basi Allah anakaribia kumsaidia mja huyo kwa riziki ya haraka au ya baadaye, yani iwe itakavyokuwa atapata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inahimiza kwamba tatizo litakalo kusibu, hakika pa kwanza pa kukimbilia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hujawakimbilia watu. Anayeteremsha matatizo yake kwa watu, basi huyu ni ngumu kupata msaada. Yani ni kama vile Bwana Mtume anamaanisha hata akipata msaada utakuwa hauna baraka. Lakini yule ambaye tatizo lake anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah hatamtupa mkono mja huyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatambua matatizo ya waja wake, na mara nyingine anatupa mitihani ili tumkumbuke yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wahbu ibn Munabbih rahimahullahu ta'ala alimwambia mtu mmoja ambaye alikuwa na kawaida ya kuwaombaomba watawala, akamwambia waihak tati man yaghliku anka babahu wa tad'u man yaftahu laka baba, umekula khasara wewe. Kwa nini unamkimbilia yule ambaye milango yake anakufungia, alafu unamwacha yule ambaye anikufungulia milango ili umuombe? Milango ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi kwa ajili ya waja wake, lakini milango ya watawala kila unapokithirisha kwenda kumuomba ndio anaangalia namna ya kukuwekea kizuizi. Waqad sadaqa man qal Allahu yaghdabu In tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah anakasirika ukiacha kumwomba, lakini mwanadamu kadri unavyoendelea kumwomba ndivyo unavyomkasirisha. Kwa hiyo milango ya Allah iko wazi, ama yujibu almuttarra idha daa wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardi ilahum ma Allah, ni yeye tu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye kumjibu yule aliyetingwa na matatizo. Maana hadha al-kalam, yani mtu anatakiwa akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala idha nazalat bihi yani faqa au alamat bihi alhaja. Kwa hiyo ala kulli hal, hadithi sawa na hadithi nyingine inatuhimiza kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala shida zetu, kwani kwake ndipo kwenye uhakika wa kutatuliwa matatizo yetu. Qala an Thawban radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man takaffala li alla yas'ala an-nasa shay'a wa atakaffalu lahu bil janna faqultu ana fakana la yas'alu ahadan shay'a. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Thawban radhiyallahu anhu anasema aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wassalam, man takaffala li alla yas'ala an-nasa shay'a wa atakaffalu lahu bil janna, ni nani ambaye atanidhamini kwamba hata waomba watu kitu na mimi nitamdhamini kuwa ataingia peponi. Yani ni nani ambaye atatangaza utayari wa kutokuomba ili na mimi nimdhamini kwamba huyu ataingia peponi. Faqultu, anasema nikasema, ana, mimi niko tayari. Qala fakana la yasalu ahadan shay'a, baada ya kuchukua maazimio hayo alikuwa hamuombi yoyote chochote. Na tunaikumbuka hadithi nafikiri ya Hakim ibn Hizam walipompa bai'a bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba hawataomba chochote mpaka ilikuwa inatokea yani hadithi ya Abu Abdurrahman Auf ibn Malik al-Ashja'i. Kuna baadhi ya masahaba walimwahidi Mtume kwamba hawataomba kitu, na kweli walitekeleza hilo azimio, kiasi ya kwamba mmoja wao inapoanguka fimbo yake na kuna mtu akumwambia naomba nisaidie hiyo, alikuwa hafanyi. Hata kama yuko juu ya kipando anateremka anachukua mwenyewe. Maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanaonyesha fadhila ya mtu kuacha kuombaomba, na kwamba kufanya hivyo ni sababu miongoni mwa sababu za kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo min asbabi dukhuli aljanna at-ta'affuf 'anil mas'ala bighairi haja, katika sababu za kuingia peponi ni kujizuia na kuomba pasi na haja ya kufanya hivyo. Taban hapa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kama vile alimkubalia mtu mmoja aliyeonyesha utayari, lakini kila atakayekuwa na utayari wa hili anaingia kwenye dhamana iliyotolewa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa an Abi Bishr Qabisata ibn al-Mukhariq radiyallahu anhu qala tahammaltu hamalatan fa ataitu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam أسأله فيها فقال أقم حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها. ثم قال يا قبيصة إن المسألة لا تحل لأحد أو لا تحل إلا لأحد ثلاثة: رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسكه، ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش، ورجل أصابته فاقة حتى يقول ثلاثة من ذوي الحجى من قومه لقد أصابت فلان فاقة ولقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش، فما سواهن من المسألة يا قبيصة سحت يأكلها صاحبها سحتا. رواه مسلم. قوله الحمالة بفتح الحاء أن يقع قتال ونحوه بين فريقين فيصلح إنسان بينهم على مال يتحمله ويلتزمه على نفسه. والجائحة أي الآفة تصيب مال الإنسان. والقوام بكسر القاف وفتحها القوام أيضا يقال هو ما يقوم به أمر الإنسان من مال ونحوه. والسداد بكسر السين ما يسد حاجة المعوز ويكفيه. قوله الفاقة الفقر والحجا Alaqlu. Hadithi amepokea Imam Muslim fi sahihi, fahuwa hadithun sahihun. Anayesimulia ni Abu Bishri Qabisa Ibn al-Mukhariq radiyallahu anhu, anasema tahammaltu hamalatan, nilibeba jukumu la kutoa mali ya kusuluhisha. Amefasiri hapa hamala ni pale panapotokea vita kati ya makundi mawili, alafu atokee mtu wa kusuluhisha, alafu abebe dhima ya kutoa fidia juu ya yale yaliyoharibiwa. Mfano kwamba nyinyi acheni kupigana, moja na mbili vilivyoharibika, mimi nitatoa pesa ya kufidia hivi. Kwa hiyo hii inaitwa alhamala, ni ile kubeba jukumu la kipesa kwa ajili ya kutafuta suluhu kati ya makundi mawili yaliyozozana. Man tahammala hamalatan, anasema tahammaltu hamalatan, nilibeba dhima ya suluhu ambayo inahitajia fedha. Faataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam as'aluhu fiha, nikamwendea Mtume na muomba angalau kama kuna chochote anisaidie niweze kutekeleza ile dhima niliyojibebesha. Huenda huyu amelibeba hili akiwa hali yake kidogo ya kiuchumi sio nzuri, lakini madamu alikuwa anakusudia kheri, akaona wacha nichukue dhima ili yaishe. Faqal, bwana Mtume akamwambia, aqim hatta ta'tiyana sadaqa fanamura laka biha, subiri mpaka zitakapokuja sadaka, yani amwalu zaka, tutakumegea fungu. Na mtu aina hii anaingia katika wale ambao wanastahiki kupewa zaka, walgharimina. Thumma qala ya Qabisa, kisha akamwambia ewe Qabisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha, si halali kuomba isipokuwa kwa mmoja kati ya watu watatu. Mmoja kati ya hawa watatu anaruhusiwa kuomba. Rajulun tahammala hamala, wa kwanza ni yule ambaye amebeba hiyo dhima kama uliyoibeba wewe. Fahallat lahu almas'alatu hatta yusibaha, ni halali huyu kuomba mpaka apate kile kiasi cha kwenda kulipa. Thumma yumsiku, kisha baada ya hapo anajizuia, anaacha kuomba. Kwa hiyo wewe una dharura. Wa rajulun asabathu jaiha ijtahat malahu, na mtu wa pili ambaye ni halali kwake kuomba ni yule aliyesibiwa na janga, ijtahat malahu, ambalo limepukutisha mali yake, dhahabat bimalihi, yani limetokea tatizo, labda mtu alikuwa analima pakaje, sijui ukame au kitu gani, pamekauka, alikuwa mfanya biashara, yakatokea aliyotokea, akafilisika. Lakini biljaiha, aljaiha mara nyingi inakuwa ni maafa ambayo yani taati min as-samaa, labda mali imeungua au ghairi dhalik. Qala fahallat lahu almas'alatu hatta yusiba qiwaman min aish, huyu inakuwa ni halali kwake kuomba mpaka apate angalau cha kumwanzishia maisha, au qala sidadan min aish, apate kitu cha kujikimu. Wa rajulun asabathu faqa, na mtu wa tatu ambaye ni halali kwake kuomba ni yule aliyesibiwa na ufakiri, amesibiwa na ukata. Hatta yaqula thalathatun min dhawi alhija min qaumih, mpaka inafika wanasimulia watu watatu au kuendelea katika watu wenye akili zao, katika ile jamii yake inayomzunguka, laqad asabat fulanan faqa, hakika fulani amepigika. Yani umepigika mpaka watu wanaanza kusimulia. Yani ulipokuwa huko mwanzo na hivi sasa watu wanakuonea huruma. Huyu ambaye kapigika mpaka watu wanaelezeana kwamba fulani si mchezo, kapigika, huyu ni halali kwake kuomba. Qala fahallat lahu almas'alatu hatta yusiba qiwaman min aish au qala sidadan min aish, huyu kwake ni halali kuomba angalau mpaka apate kiasi kidogo cha kumsaidia katika maisha yake. Yani thumma ba'da dhalika yumsik, bimaana akishapata hicho kiasi, baada ya hapo anaacha kuomba. Qala fama siwahunna min almas'alati ya Qabisa suhtun, kinyume na hapo kuomba kile unachokipata kinakuwa ni cha haramu. Yakuluha sahibuha suhtan, na yule anayekula cha kuomba malamu si mmoja kati ya hawa watatu, basi atambue kuwa anakula haram. Haya ni majanga matatu aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yawe kama ni mfano kwamba yoyote atakayesibiwa na haya au yale yanayofanana na haya au zaidi ya haya, huyu ana uhalali wa kuomba kama hana namna ya kutatua matatizo yake zaidi ya kuomba. Alis kadhalika anaruhusiwa kuomba. Katika faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii, bado hadithi inabainisha ubaya wa kuomba pasi na dharura.
Isipokuwa kwa haya matatu aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam: aliyeingia kwenye gharama, au aliyesibiwa na janga, au aliyesibiwa na ukata na ufakiri kiasi ya kwamba wanaomtambua anasema kweli fulani anapitia hali ngumu. Lakini katika faida vile vile, hata yule mwenye dharura ya kuomba anaruhusiwa kuomba madamu hiyo dharura angali nayo. Ikimalizika hiyo dharura, naye ni haramu pia kuomba. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, hatta yusibaha thumma yumsik. Ukishapata lile takwa lako khalas. Yani leo kuna watu labda wana dharura ya kuomba, unakuta mtu kipofu, kilema, hajiwezi, yani hana namna ya kupata riziki, anakuja msikitini, anawaomba waumini, jamani nahitajia unga, watu wanampa unga, anahitajia mafuta, wanamchangia, anatoka msikiti huu anaenda msikiti mwingine, jamani mimi kipofu nisaidieni nini, unga na mafuta. Si umeshapata unga wa mafuta wiki nzima, katumie kwanza, vikimalizika utakuja uchangiwe tena. Kwa hiyo mara nyingine watu wanakuwa na matatizo, lakini wanayafanya hayo matatizo kuwa ni fursa ya kuendelea kuombaomba. Hadha haram. Hata unapokuwa na tatizo ni halali kuomba ili kutatua hilo tatizo. Likishatatuka khalas, tumsiku anil mas'ala, wanajizuia na kuomba. Wa illa, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, anayeendelea kuomba ile hali tatizo lake limeshatatuka, anachokipata baada dhalika ni haram. Suhtun, wasuhtu maanahu alharam. Kwa hiyo hapa vile vile kuna kemeo jingine la kuomba, na Bwana Mtume anatubainishia kama hakuna haja ya wewe kuomba, ukiendelea kuomba kile unachokivuna kwenye kuombaomba kwako ni mali ya haramu. Tunaelewana? Unachokivuna katika kuomba kwako ni mali ya haramu. Adrib lakum mathalan ili tuelewane. Nyinyi wanafunzi hapa, inawezekana unadaiwa ada, hela ya madaftari, hela ya vitabu au nahwu dhalik. Inawezekana kwa sababu wewe huna, una uhalali wa kumtafuta mtu ili akudhamini katika hilo. Bana, sina ada, ada hii hapa, hela ya madaftari hii hapa, ya vitabu hii hapa. Alafu ukaona Hamisi mwanafunzi, nishamuomba huyu kanipa, huyu hajui, lakini namfuata na wewe bana, hela ya ada. Hawa wanadaiwa, mashallah, Allah kubariki, kuna hii hapa. Kumbe hamna ada wala mjomba wake ada, unakwenda kula vitumbua. Hadha almal haram. Tunaelewana? Kwa sababu hukuwa na haja ya kuomba kwenye kile ulichokiombea, madamu ulishaomba ukapata na mambo yako yakawa yanajiendea. Kwa hiyo tusibaki tu kwa hawa wanaotajwa kwenye hadithi, hata na sisi katika maisha yetu ya kawaida tunaingia. Usiombe kwa kile ambacho huna haja nacho, kile unachokipata katika maombi hayo kinakuwa ni haram. Hadithi ya mwisho katika mlango, qala wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala laysa almiskinu alladhi yatufu ala an-nasi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatan wat-tamratu wat-tamratan ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس. متفق عليه. حديث يعني بكيا الإمام البخاري na الإمام مسلم katika sahihi zao. Anasema Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, laysa almiskin, si maskini aliyekamilika katika umaskini wake, ambaye anatakiwa kuangaliwa vizuri ili asaidiwe, alladhi yatufu ala nnasi, yule ambaye anatembea tembea kwa watu huko, tarudduhu luqmatu walluqmatani, akipewa tonge moja au mbili karidhika, yani khalas, watamratu wattamratani, na tende moja au mbili. Walakinna almiskina, lakini maskini hasa ambaye anahitajia msaada na wakuangaliwa wakutafutwa ili asaidiwe, alladhi la yajidu ghinan yughnihi, hapati, ni yule ambaye hapati kitu cha kumtosheleza ili asiombe, yani anachopata ni kidogo, hakimtoshi. Wala yuftanu lahu, na wala watu hawezi kumtambua haraka haraka. Fayutasaddaqu alayhi, ili apewe sadaka. Wala yaqumu fayasala an-nasa, wala hasimami akawaomba watu. Huyu ndio maskini wa kusaidiwa, yule ambaye hana lakini anajizuia, tofauti na huyo ombaomba pita pita mitaani. Wengine wapiga dili hawa, wahum kuthur, alaysa kadhalika. Kuna watu wanatengeneza matatizo na hawana matatizo. Na hii dunia ya kisasa, yani watu wameadvance kweli kweli, wanatengeneza mpaka magonjwa ya bandia.
Watu wanavaa maduda tumboni, anakufungulia hivyo unaona funza anatembea. Kumbe hamna kitu bana. Vimepakwa tu vitu ikawekwa ile, akifungulia tu subhanallah, astaghfirullah. Pole sana. Hata kama ulikuwa na akiba kako yani 5,000 ndio unapanga mpango wa mchana na usiku, unaona wacha tugawane. Kumbe hamna kitu. Hivi karibuni kuna ilirushwa katika mitandao picha ya kijana fulani ametembezwa mpaka kwenye matelevision. Yani anaonekana kilema choka mbaya. Alafu ana mdogo wake anamwangalia huko nyumbani. Kwa hiyo kapitishwa kwenye ma TV, kachangiwa, pata hela za kutosha. Lakini si unajua hela ya bure ilivyokuwa na tamu. Kijana kazoea yani. Mpaka siku hiyo akaja mtu ambaye anamjua akamwambia hapa hamna kilema hapa, huyu mzima. Watu wakasema hapana bana. Jinsi anavyotembea muone huyu. Yaani anatembea akapinda kushinda maelezo. Kila kitu kwake hakina kazi. Mkono huu umeparalyze na mguu mmoja ni kama vile umekaribia kuvunjika yani. Akitembea goti linakaribia kugusa chini. Anainama yani kupitiliza. Akasema huyu mzima. Ikabidi wamwekee kiringi, bana wewe mzima. Na leo usipotembea unakula virungu. Alitembea na mbio alikimbia. Kumbe mzima kama chuma maskini. Hapo baada ya kuwa watu washatoa mali zao za kutosha. Kwa hiyo matapeli wapo wengi. Lakini huyu anayeomba iwe itakavyokuwa, inawezekana akapata moja mbili, hata kama ni maskini zikamsaidia. Tusione kwamba tumemaliza kusaidia. Kuna wale ambao ni maskini hawana cha kuwatosheleza, alafu hawaombi, hawa ndio wa kuangaliwa zaidi. Aliyowataja Allah subhanahu wa ta'ala, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Hadithi imekuja katika mlango huu ikionyesha kuna ubaya wa kuombaomba madamu huna haja ya kuomba, kupita mitaani, majiani, mabarabarani ukawa wanaombaomba watu. Na wengi wale wanaotembea majiani, yani wale hawaombi ili watatue matatizo yao, wengi wanaomba ili wakithirishe. Na siku hizi hata watu wazima waliokamilika katika viungo vyao na afya zao wanawafanya vilema kuwa ni mtaji kwao. Kuna watu wanakodisha vyumba, wanaagiza vilema, wanawaweka mle, asubuhi kila mtu na kibasikeli chake wanasambazwa. Ikifika jioni wanakusanywa, wanarudishwa kule, mmepata kiasi gani? Bosi anawakusanya, alafu kila mmoja anampa hisa zake. Maisha yanaendelea. Walishawahi kukamatwa mkoa fulani, nafikiri na naibu waziri wakaumbuliwa, lakini nafikiri hata hapa Arusha inawezekana wapo. Kuna bwana mmoja tunakutana naye mara nyingi, ana pikipiki. Asubuhi anawatembeza wale vilema, kila mmoja anamwacha katika pointi yake. Anazunguka, jioni anawapitia. Kuna muda wao maalum, sijui saa 11:30. Kila mmoja ana sehemu yake ya kupitiwa. Na ni kazi ambayo anaifanya kila siku. Anawachukua kule, anawapitisha mtaani jioni, anawarudisha. Hatujui, inawezekana tenda yake ni kuleta na kurudisha. Lakini hatujui, inawezekana pia kuna chumba kawapangishia. Mara nyingine mnaweza mkapita njiani, mnamkuta kilema na kibaskeli. Hajiwezi kabisa. Alafu kuna kijana shababi na nguvu zake ndo anamuendesha kwenye kile kibaskeli. Unaweza ukafikiri ndugu hawa, lakini mara nyingi huwa hakunaga udugu. Huyu aliyekaa kwenye kibaskeli ndio bosi, huyu anaendesha ni mwajiriwa huyu. Sawa sawa. Wa ila kama hawa ni ndugu, si ilikuwa ni hesabu ndogo tu eh? Huyu kilema akae nyumbani, huyu anayejiweza akapiga hata kazi ya zege, atafute hela, kama ni dada yake, shangazi yake na mama yake amletee ili atumie. Lakini unashangaa jinsi dunia inavyokwenda. Ndio maana Bwana Mtume aliwahi kuyasema haya. Hawa sio maskini hawa ambao wanatembea mtaani, ukimpa shilingi 100, asante baba, ubarikiwe, anakuombea dua zote. Hakika wanaotakiwa kusaidiwa zaidi ni wale ambao hawana cha kuwatosha na watu hawawatambui kwa haraka ili wawape sadaka, na wanajizuia, hawasimami mbele ya watu wakawa wanaombaomba. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa leo itakuwa tumefika mwisho wa mlango huu wa 57. Majlisi ijayo insha Allah taala tunaanza mlango wa 58. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.